Ziko tao.
Unajua nitakupiga wewe. Nitakupiga wewe.
Ah, unaona usimpige, usimnyonge, goja, usimnyonge, goja, usimnyonge, muulize tu kwa upole, muulize tu kwa upole, usimnyonge.
Eh? Nitakupiga wewe. Pete ziko wapi? Pete ziko wapi? Harusi ilikuwa lini wewe?
Ah, bro, usimchape, goja, atakujibu, usimjibu tu, usipigwe, usimnyonge, usimnyonge, ukimnyonga hakuna kitu.
Nijibu. Eh? Nijibu. Harusi ilikuwa lini? Eh? Unajua nitakupiga wewe. Eh?
Kwani nimefanya nini?
Nipatie pete.
Nimefanya nini?
Nipatie pete. Basi, nipatie pete. Kama hujafanya kitu, nipatie pete.
Nitaziendea kesho.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Mungu si ufanya wakuwe hapo in Jesus name. Amen.
Nataka kula nini?
Hai, habari zenu?
Eh, mambo?
Poa.
Aha.
Nilikuwa nauliza hii side kuna place naweza pata ka bed sitter hivi?
Ah. Ai zizi. Sasa maybe kuna hii plot iko hapa ama hapo hivyo.
Ile ya white.
But mostly hapa ni ma one bedroom. Ukisonga songa hapo ndo utapata nini hiyo bed sitter.
Bed sitter ndio unaweza pata?
Eh.
Oh, sawa, asanteni.
Yeah. Sifiti.
Okay.
Good.
Okay, na kitu ingine ningetaka kujua. Okay, by the way naitwa Suzy Vibes na mkiangalia huko mbele mtaona na record. Niko kwa street nauliza if you can subscribe to my YouTube channel kindly.
It's okay.
Unaturecord?
Tuna record huko mbele utaona kuna kamera.
Bibi. Unaona haje? Unajua wewe ndio kusema.
Kama ni kusubscribe tunaweza subscribe. Si ni
Thank you so much.
Ni hivyo tu.
kusubscribe tu.
Kusubscribe peke yake, hakuna kitu ingine.
Yenyewe lakini mamori wangu ataniona itakuwa better pia. Acha nionekane tu.
Waambie wa subscribe kwa Suzy Vibes, waambie subscribe to Suzy Vibes, si ndio?
Hey guys. Msubscribe kwa Suzy Vibes. Big up sana. Na nimemark territory hapa.
Subscribe.
Yeah.
Okay, you don't have your phones to subscribe, muni support hata kama ni mmoja wenu, nitoke nikiwa sure bet that kuna mtu mwenye amenisupport.
Good.
Tunaweza tumia.
Okay.
Asante sana.
Na konja kwa tuna
Ni kusubscribe to hiyo only that.
eh? Okay. It's okay. Nasema ni Suzy Vibes, eh?
Suzy Vibes. Suzy ni double Z.
Aha. It's okay.
Na niwaulize
Mnafanyaga oh, anyway.
Ah, ni sawa, uliza tu.
Mnafanya content gani tunaweza watch?
Sasa acha niwaambie, ukiingia kwa page yetu utaona show zenye tunafanyanga. If you like it, ukiona like imenifurahisha, you can like, you recommend to your best friends. And you guys, nyinyi ni ma siblings ama ni ma best best friends?
Hey, wewe, huyu ni mama wife.
This is a wife.
My beloved wife.
Oh, Mungu, hapo sasa.
Eh?
So, wacha niwaambie kwa Suzy Vibes we only deal with couples.
Wewe. It's okay. Fanya hivyo.
Umesubscribe? Thank you so much and may God bless you.
Yeah. It's okay.
So vile tumewambia kwa Suzy Vibes, we deal with couples.
Aha. Aha.
And today tuko kwa street. Nilikuwa tu na test nione kama mnaweza nisubscribe na kama mnaweza nionyesha place naweza pata ka vacant.
Aha.
Leo we are giving a voucher of 10,000 to a couple and you guys are the lucky winner.
Ai.
Really?
Really?
Yes.
Kuwa serious? Babe.
Walai.
Hivyo tu.
Babe.
Ah, hiyo tunanipeleka wapi?
Si lunch tayari imelipwa. Lunch si tayari iko tu.
Eh?
Lunch tayari imelipa.
Imagine tulikuwa tunaenda lunch.
Mlikuwa mnaenda lunch? Sasa ona vile God, kwani umetoka ukisema aki Mungu tu nitumie tu malaika.
By the way, huyu ni sisi tuombe asubuhi. Nimeona sasa leo ndio ile siku. Huwa ni sisi sana tuombe asubuhi, but anyway.
So we have terms and conditions. Unajua si 10K haiwezi kuja tu hivi. So can you spare like 2 minutes to engage tu kidogo, ni record tu kakitu kadogo tu, alafu niwape hiyo zawadi ya 10K. 2 minutes only, like umuongelesha watu ndio at least wajue ni kina nani wamechukua hii 10K.
Babe, unaonaje?
Unajua wewe uko njaa, kumbuka. Ukikubali means okay.
10K.
Akikubali.
10K hatuwezi acha.
10K dakika 2.
Ehe.
Sawa, kama mwezi wacha, si ndio?
Sasa ndio.
Okay, naweza weka kama mic. Madam unaitwa nani?
Naitwa Angela.
Angela. Na wewe bro?
Tafidi.
Teddy.
Yeah.
Okay. Tunaweza songa pale. Nataka watu waone mnakaa vizuri. You look very good.
Babe.
Wewe, thank you, thank you.
You're welcome.
Yeah.
So we are recording ka clip tu kadogo.
Ehe.
Kuongelesha watu and then sasa hii voucher tu ni kama we are giving back to community juu watu wamekuwa support for so long. Sasa tumeona why not gift them, si ndio?
It's okay. Yeah.
Tunaweza kaa pale tusimame kwa barabara somewhere here.
Aha. Pole pole, babe.
And msidungwe na
It's okay hapo. Siende mbali.
wacha nikae hii side, nikae na guard charge.
Aha.
Sawa. So, ningetaka kujua you said you are Teddy and Angela.
Yeah.
Ningetaka tujue tu ka historia kenyu kadogo tu. How did you guys meet? Mlimeet wapi? Afu mwangalie kamera. Watu wakikaa vizuri, you face the camera.
Oh. Hey.
Msiogope.
Aki babe.
Kwaje? Bibi.
So how did you meet? Mlimeet wapi? Nani alinoki mwingine? Nani alirusha kamawe akiwa wa kwanza?
Unanikumbusha mbali. Eh? But it's okay. Tulikuwa kwa wedding ya my friend na kwa hiyo wedding nilikuwa bridesmaid na so hiyo jioni unajua si lazima tu prepare pale, tuna dance kidogo hivi penye kesho tutapiga show.
Okay.
So hiyo jioni so tuko pale, mi nikapewa partner, unaona? So kumbe nao God na ni kama anajua tu bond inakoaje. Niko chini ya maji nikapewa partner. So
Partner akakuwa ni
Here, the wife.
unacheki? So pale mdogo mdogo mi ni kumezea tu ni partner, lakini ni sinaelewa zile venye ziokuwa tu. So pale si kwanza tukaanza kupractice. So zile design za kutwist hivi hivi, mi naangalia tu mahali vizuri, nasemaje, nasema tu ni
Babe,
Kisasa katikati.
sawa tu.
ujai niambia hiyo story.
Eh? So, hey, lakini pale hadi nikaanza, by the way, acha nikwambie tu kweli leo, hata kama ni in front of camera, acha nikwambie tu kweli. Tulikuwa tuna plan wedding, nikaanza kuimagine yetu mapema sana, unacheki?
Okay.
So pale tukapiga nini, tuka prepare kesho yake, unaona? So after harusi, so nikasema nini, mi siwezi toka bila hiyo namba, cause by the way, ai, alikuwa ameniua kabisa kabisa.
Alikuwa amekufinish.
Kufinish kumaro.
By the acha nikwambie, kuna hii time unaona venye tunaingia kwa kanisa hivi, hadi nasahau na moves cause design amedress, haga.
Babe.
Ikakumaliza.
Babe.
Angela.
Lakini huwa nashukuru Mungu, nashukuru Mungu tu.
What? It's God. God answers prayers.
Bado tulimit.
Huwa si imagine kama niko na yeye sahi,
Imagine sasa inafaa uimagine. Si kuimagine uko na yeye.
yani it's like dream comes true, dreams come true.
Show us the way. Show us your way.
Yeah.
Angela,
Tawapatia notes, eh?
Yeah.
ningetaka kujua during this time nini ilikupendeza kutoka kwa Teddy? Mnakaa vizuri, mbona mnajificha? Nataka muangalie kamera hivi, msiogope.
Ah.
I want your best friends wakiona pale wanasema wow, enyewe this couple.
It's okay. Okay.
Angela, ni nini uliona kwa Teddy ukasema this is the man of my life? Unajua kama mwanamke kuna zile vitu tunaangalianga kwa mwanaume. Nini ulispot kwake?
Niseme.
Ongea.
Okay.
Ongea kwanza nisikie. Na by the way umeishi kuficha. Sasa si ni leo tu nijue.
Unamaanisha vile tulimit ama vile tumekuwa yenye ninapenda kwake?
So the way mlimeet vile, and I want to hiyo journey, nataka kusikia your side of the story ndio useme okay, this is the man I've been looking for. Yani sikia vile mlienda nini mkiwa kwa dancing kufanya sijui rehearsal nini nini, ya vile ulizunguka, ya alifinishiwa na hiyo kitu. Nataka kusikia na wewe ni nini hiyo uliona. At least hata mtu mwingine maybe anaenda wedding, maybe bwanake ako hapo.
Ah? So hiyo siku si hiyo siku ya wedding, juu tulikuwa hivi, tulikuwa tumepati na hivi, si unajua kuna side ya men na ladies, so tulikuwa tumekaribiana hivi and then sijui, I don't know what to say, nilimlike tu hivyo naturally and then akakuja akani approach.
Wow.
By the sikuwa expected naweza come kuni approach, yeah.
Does it mean pia wewe kuna vile ulisema walai okay, unajua hata sisi wanawake tuko na hicho kipawa cha kupoint.
Huh? Ya kucrush yeah.
Okay, it's okay. So far miaka ngapi ama miezi ama wiki? Mmekuwa together for how long?
So sahii ni mwaka 3.
3 years.
Yeah. Tangu tuoane. Akuwe officially my baby.
Wifey.
3 years.
Yeah.
Unakaa vizuri. Unakaa ni kama sasa ndio mnaenda date.
Babe.
No. Mimi yeah.
Nafanya nikuwe shy.
Kumbe watu wanaweza kaa 3 years na mtu akuwe shy bado.
Yeah.
Eh, why not?
Unaona ukipenda mtu tu ile tu really kabisa. 'Cause
As long as tunapendana na mapenzi yetu ni real. Tuko sawa.
We can even yani mnakaa ushaona couples wenye wamefanya wedding last weekend, vile wanakuanga bado wako na ile ya "Oh my God, okay, sawa."
Unaona
Mko tu hapo, but I guess when you get the true love, si ndio?
Hiyo ndo hivyo.
So Teddy, I want to give you an opportunity. Tell your wife something good yenye hujai mwambia. Maybe unasema okay, Valentine iko around the corner, ni kitu gani ulikuwa unatamani kumwambia? This is your chance.
Yeah. Really?
Kwa chance mbele ya kamera.
Okay. My beloved wife. Naweza penda kwanza nikupongeze sana. Tangu nikupate umenichange a lot. Umenisupport 'cause mahali venye nilikuwa before nikupate na nikijicompare saizi. Ay. At least hata nikitembea mbele ya wanaume najisikia tu mimi ni nani. Mi ni mwanaume. So I really appreciate you. Please. Ile tu niombe Mungu atupeleke far. So thank you. Sawa.
It's okay, baby. I love you.
Yeah. I love you. Poa.
Love you too, babe.
I can't get enough of you. Each and day.
Aki anapenda kunichocha sana.
Hebu appreciate wengine huku wanaumia.
Yeah.
Wengine huku wanaumia wao.
Yeah, by then nampenda. Kusema tu ukweli.
Pia mimi nakupenda, babe.
Huyu mahali amenitoa.
Nakupenda sana.
Hakuna mwingine.
Hakuna mwingine.
Hakuna mwingine.
Na hakutai kuwa na mwingine, si ndio?
Hakuna.
Eh, ni mimi tu.
Angela.
Atoke wapi?
We, nani sasa?
Atoke wapi?
Nani kama mimi?
Atoke wapi?
Hakuna, hata hakuna copy kama yako.
Eh.
It's only you forever and ever.
Hmm? Hey.
Me and him.
Unaona mimi? Ile tu saa God atasema akuje, twende tu kama parcel. Si wote tu. Twende tu achukue kama tu parcel. Sasa mimi juu mimi ati niende, aende aniache.
What?
Ah, si
Haiwezi.
Nikienda wapi?
nitamfuata tu kesho.
Unamfuata?
Eh.
Kesho tu.
Okay.
Aha.
Tunafuatana, eh, we.
Imefika hapo?
Aha. Sasa imagine kila asubuhi nikiamka hako tu pale. Nimeandaliwa kila kitu. Si unaona 1 2 3, si unacheki?
Na bado ana glow, anakaa vizuri.
Each and every time, by the way.
We can tell you're taking good care of this lady. Si ndio?
Yeah, he takes care of me.
Hata mi huwa namkatia kila asubuhi, by the way. 'Cause each and every morning anaamka akiwa tofauti.
Wow.
Si unacheki? So venye unasema ni kama tulioana jana. Leo venye hakuwa hivyo jana.
Hakuwa hivyo na kesho hatakuwa hivi.
Hakuwa hivyo jana. Na sasa unaona sitabidi niingie tu tena nimkatie tu tena.
Kugrow ni kila siku.
Kama ni hivi
Aha.
Eh.
walai na itabidi tu umeglow by force by fire. Kama mapenzi ni hii inajileta tu yenyewe.
Si unacheki? Eh? Alafu
So Angela, I want to give you an opportunity to tell your man something good.
Excuse.
Nimesikia vile amekupenda. Vile anakuwa ana hey, kimungu baba ni kama beli ilibadilika, but it's okay. Tell your man something good.
Hakuna beli imebadilika, nyinyi hamtafuti watu wazuri.
Ndio maana nataka kupata tips from you.
Nimwambie kitu mzuri, babe.
Aha.
Hata sijui nianze wapi. Like, I don't know where to start. Juu nakupendaga tu sana. Na I appreciate wewe kwa maisha yangu.
Yes, baby.
Yeah. Like, I don't have much to say. Na appreciate tu God alinipea wewe and you belong to me and I belong to you.
Okay.
Yeah.
Nitakuwa wako daima, daima milele.
Ndio, forever.
You are mine.
Yeah. And I'm yours.
Yeah. Sawa. So utulie, tufocus tu na maisha yetu, si ndio? Yeah. Uko tu fiti. Mi napendaga tu kama umetulia. Sawa. Ukishatulia, peace of mind, you always make me happy. Sijai tamani hata ukuwe na worries, unajua? Each and every time. Sina kwanga ukisema hivi alafu.
Unanifanyia.
So ikuwe tu hivyo.
Nashukuru tu Mungu kila siku juu yako.
Yeah.
It's okay, you're welcome. Da.
Hey, wengine wetu Mungu tukumbuke tu, we are going through a lot, but it's okay. So, Angie and Tendi, you have been together for 3 years, ndio?
Yeah.
Mmebarikiwa na mtoto ama ndio mko pirka pirka ama are you blessed with that baby ama babies?
Not yet, but tuko kwa hiyo process.
Mko kwa hiyo process.
Mambo tu ni pole pole.
Pole pole tu, hatuna haraka.
Si unajua mtoto anatoka wapi?
Ama babe uko na haraka?
Anatoka huko. So wakati tu anakuja tutamkaribisha tu. Hakuna hurry.
Kwanza you and your woman. Huh?
Kwanza tu enjoy
You enjoy together.
Yeah. No hurry. 'Cause si ni wangu.
Yeah.
Si ndio?
Hakuna mahali naenda na pia hakuna mahali anaenda.
So mtoto akikuja, time atakuja tu, tutasema tu Mungu.
Mtamkaribisha kwa mikono yote miwili. Na kwa uwezekano wenu, Angie, ungetaka na watoto wangapi?
Wakienda sana watoto wawili.
Hey, babe. Babe.
Na wewe unataka kwani ni wengi?
Babe, si ndio? Kwani unataka
Hey.
Teddy, unataka wangapi?
Niongezeka moja juu.
Kaitwe nani? Mi nataka wawili. Okay, like nataka tu watoi hawa wawili.
Wawili.
Watatu.
Beba nataka watatu.
Si uta
Sasa wewe watatu sijui tuta negotiate.
Tunaweza negotiate. Continue to mnasema watatu, utasikia tunaelekea wanane.
It's okay. Wakikuja.
Wakikuja tunawakaribisha wote.
Si ndio?
Kweli. Sawa.
Yeah.
The last thing, juu nimesikia kuna mtu hapa anasema ako njaa, sitaki ufaint tuseme walai Suzy ameniweka karibu hata ni sitaki kuwaweka.
Walai nasikia njaa.
Si ndio? Na hiyo 10K nataka mwende mkule vizuri.
Babe, unanipeleka wapi?
Nilikuwa na lunch yako, tumeongezewa do ingine hapa. Hey.
So hiyo 10K inaekea nani? Naekea nani?
Chekea tu be. Ama niekewe?
Ah, ni uko njaa, ni uko njaa. Ni yako njaa, so it's okay.
Wow. For the first time kusikia wekea mama.
Wekea mama, ako njaa by the way.
Juu pia hata ukiweka kwa simu yake like
It's okay.
Iko nyumbani.
his money, our money.
Yangu ni yake.
Yeah.
Na yake ni yako, si ndio? Hapo sasa.
Alafu, ndio.
So the last challenge yenye ningetaka kufanya ni miaka 3. Mimi nikikaa na tuseme nikae na mtu miaka 3, kuna kitu moja ningetaka kujua. Umeshika simu ya mpenzi wako?
Kwa nini? Simu nishike ya nini?
Nikuuliza tumeishika.
Simu. Maybe ameniambia baby nisaidie na hiyo simu, nimpatilishie tu.
Hiyo tu.
Hiyo tu.
We trust each other.
Hujaiona leo Angie leo akona furaha ingine. Kuna vile hujaikuwa
Unajua furaha akikuwa na mingi najua ni mimi.
Courtesy of you.
Ni mimi.
Okay.
Yeah. So kama furaha imekuwa mingi ninajua tu ni mimi. 'Cause sometimes hata anakujanga na smile sana, mwambie, "Hey babe, ni nini? Ni nini?" So si unaelewa? So huu ni mtu mimi namtrust, eh?
Naelewa.
'Cause so unaona hajaionyesha ni ati signs za hivi hivi, ni mtu ako supportive kila kitu. Unajua mapenzi ni mtu akuonyeshe, si ndio?
Yeah.
Vitendo ndio zinaongea, si ndio?
Vitendo ndio
'Cause huu mtu kila wakati ako nikiwa kazi, babe nakumiss, hata si concentrate kazi. So it's like nitafika home lini?
Babe, akiwezi sema hivyo.
Eh? So unaona sasa it's like nikiwa job tu I always know someone is waiting for me at home.
Wow.
So unaona? So saa 5 itafika saa ngapi? At least niende nikaone ule mtu.
I see my babe.
Yeah.
I see my wife.
Yeah.
Okay. Angie, unashikanga simu ya mpenzi wako?
Yeah, but maybe nikifanya transaction ama napiga picha, simu yake iko na nini, kamera poa, eh. So most of the time huwa natumia simu yake.
Most of the time so unashikanga.
Eh.
Nyinyi mko tu wazuri. Hakuna mwenye nakuanga anasema okay, but it's okay. When you trust your partner, hauna reason ya kushinda ukiangalia simu yake, si ndio?
Hakuna.
Let's assume leo hii upate your other partner is kuna mtu amemwambia, oh, kuna smile fiti, what can you do?
Smile fiti. It's okay, first of all, najua nilienda soko nikachagua. So, si ndio?
Uh-huh.
So, hata akimwambia ati ako na smile fiti hivi, hiyo smile ni yangu. Sawa. Hiyo yenye anapewa it's like just a portion I get it all. Sawa.
Okay.
So unaona kumwambia, it's like ananisaidia kumuappreciate. Unaelewa? 'Cause yeye hajamwambia ati napenda yako pia, si unaelewa?
Okay, nimeona sasa na nimeelewa.
But ame appreciate.
Yeah.
At least inaniongezea bonga points at least, eh?
Sawa basi, sawa. I want to ask you the last last one. Nimekuwa kama pastor kusema the last one, but hii ndio ya mwisho. The person mwenye amesponsor hii show yetu alinipea hii 10K ku appreciate couples. Juu siku hizi watu wanasemanga kunanga true love, huwezi pata couple wenye wako loyal. Suzy, fanya hivi, hii 10K nataka utafute watu wenye wako loyal to each other, wape kama zawadi. Na you guys, you deserve this money. Hii mwaka, let me tell you the truth.
Simpatie namba, babe.
Nimetembea na hii 10K sijapatana na mtu wenye nitapea. But I hope by the looks you guys, you deserve that money.
We really appreciate, eh? Early in advance.
And in advance, you guys, you deserve this money.
Yeah. Yeah.
Nimeona kwa macho yangu, I have witnessed you guys, you love each other. Hiyo yenu sile ya kujifanya. Unajua kuna wenye wanajifanyanga, mtu anafika place unasema ai hapana, but hii yenu I can tell you guys you are loyal to each other, si ndio?
Si tunapendana.
Yeah.
So ningetaka msaidie na simu zenyu. Mwenye amesponsor aone yenyewe Suzy, those guys, they are true to each other, they are loyal. When I go through your phone, same case to you, when I find you are loyal, I send that 10,000 and we call it a day. And ukienda nyumbani, ambieni marafiki zenyu wako kwa kina ndoa, watokea kwa street pia wapate hiyo zawadi, because I'm looking for five good winners.
Sasa story ya simu, si nimekwambia? Mimi namtrust.
We trust each other. Hata mi
Hata mimi
Unaona?
sioni haja ya
nimetrust hii
So
simu.
marriage yenyu, nimeitrust hii you have a true love.
sai story na simu sioni kama itasaidia.
Hiyo ni personal by the way.
So 'cause unaona nishakwambia yeye ni wangu, asha si amekwambia.
Na nimeona vile mna okay, nimeambia mapenzi inakaa changa mkae kama watu wamekaa for 3 years.
So I think yeah, so bebe.
So hii challenge ya mwisho, msikuwe tena wagumu.
Tunakuwaga hivi kila siku.
Juu mimi sitaki ukae na njaa sana.
So unajua story na vibe. Unaona yeye ni kutuma pesa. 'Cause babe, lipa hiyo bill hivyo. Mimi hata simu yake, mimi hata kuishika hivi nimekwambia ni ile nisaidie hivyo. Ama babe niekee simu charging. It's okay. So hiyo story na simu, wewe ungetufanyia hivi tutumie tu at least, eh?
Sawa.
Twende lunch.
Aki please, eh?
Hii nayo nawatumia ni sure bet, but simewambia mwenye amesponsor anajua amenipa hiyo condition moja, Suzy, you have to go through your phones.
Niende. Niende tu.
Huwezi judge watu. Unajua watu wakitoka nyumbani, mkifika kwa barabara, maybe you can change your character. Sisemi ni hivyo, but let me just be assured that I believe in you guys that you will get this money. It's less than 1 minute. Kila mtu like 30 seconds, 30 seconds, we call it a day.
So babe, unaona utavumilia njaa?
Mi aki babe nasikia njaa.
Tumekaa 5 minutes, dakika moja tu niwape hiyo 10K.
Ama utangoja tuende turudi? Kuna hiyo option.
Sasa unajua mkienda nipatane na watu wengine, nikipata wako loyal na wape hiyo do. Inakuanga kila siku 10.
Huwezi tutumia kama hatujakupea simu. Juu sioni kama ni necessary.
Sasa mwenye alitupea hii do alituambia we have to ensure that you guys, you are loyal to each other.
But we are loyal. Si ndio?
Ama babe, tumpatie tumalize shughuli tuende basi.
Yes, I can tell.
Unaonaje?
Tumpe.
Tuende tumpatie tumalize shughuli tu tuende. Sinsa.
Ni sawa basi kama it's okay.
Okay.
Juu nasikia njaa.
It's okay. Nikuwekee password.
Sasa nitaanza na nani?
Unaweza tu anza na yoyote.
Anataka you decide. Nimeona mnakuwa na mapenzi, you agree ni start na nani?
You can start with mine. With mine, huh?
Okay.
Hakuna shida.
Sawa basi.
Yeah.
Yeah.
Umesave aje your wife?
Hmm?
Umemsave aje?
Yeah. My love.
Okay.
My love. Eh? Nikipata mtu mwingine hapo juu delete hiyo WhatsApp, eh?
Hey, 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 hey.
Hmm?
Hey.
Mwingine mwenye atatoka hapo juu. Hata hiyo simu kaa nayo.
Hakuna mtu mwingine hapo.
Si ndio baby?
Eh.
And by the way, today you are glowing.
Kwenda. Aki babes, unapendaga kunichocha.
Hmm?
Kusema tu ukweli.
Ah, ah. Si ni kweli by the way.
Ah ah. Napenda kunichocha.
By the way. Hmm?
Okay baby, thank you.
You look very sexy today. Of which najua hey, pole pole.
Ndio maana nakuwaga hivi kila siku. Unajua nini?
Katumbo kanaitisha. Si ndio?
Eh.
But just hold on. Taenda.
Umemaliza?
Kidogo tu.
Bibi yake unajua hiyo press nasikiaga hiyo fish ikiwa tamu.
Nataka fish. Baby, unajua tumeongezewa do, utakula fish ama pizza?
Tukula pizza na KFC.
Najua unaipenda. Kwanza hata ukikula fish lazima ubebe, si ndio?
But I can't wait. Eh.
So nitakubuyia by the way because we get surplus, eh.
Okay, baby.
Nitakuongezea na anything chenye utakuwa unataka, sawa?
Eh.
Yeah. Mimi cause nilikuwa nimekula kabreko, I think nitakula choma choma kidogo itakuwa sawa.
Pia lazima ukule. Mi siwezi kula na ukuli.
Si ni sawa? Hmm? Ama niende nikulishe?
Saidia na mic kidogo.
Okay. Si sawa?
Acha tumalize tuende. Juu nasikia njaa.
Okay.
Who is Stacy? Stacy anakwambia hello, hi. Kamwambia how are you? I'm fine. Are you free today? I take you for a coffee date. Kamwambia sorry, but you know I have a wife and I respect her so much. Akasema okay, next time. Who is Stacy?
Stacy ni jobmate.
Babe, Stacy ni nani?
Jobmate.
Gani wana simjui?
Stacy, si unakumbuka ile siku kulikuwa na fundraising church?
Ati anamwambia aje?
Are you free today? I take you for a coffee date.
Babe.
Babe, seriously.
Si unaona nilimwambia tu.
Hebu kwanza niachilie mkono.
Babe, si unamjua, unakumbuka tukienda church fundraising? Si unakumbuka ule wale nilikuja nao wa job, Stacy?
Ai. Kwa nini anakuambia mwende coffee date na anajua uko married?
Si like alikuwa anataka tu tuende anibuyie tu.
Amemjibu aje?
Amesema sorry, but you know I have a wife and I respect her so much.
Sikukubali, sikukubali,
Ilikuwa when?
sikukubali babe.
Babe.
Si unaona lazima tu ni kwanza nikutambue. Hmm? Sikukubali hiyo.
Usianze kuniambia hizo story sahi.
Hmm? You are married to me. Nakupenda. Sawa. Nakupenda sana babe. Sawa. Cause ange insist sana tu tungeenda na wewe.
Hiyo ilikuwa siku gani?
Ukue hapo hiyo date.
I hope si Stacy mwenye nafikiria, babe.
Si ni huyo tu wa job, kwani kuna mwingine?
Hey, huo msichana ananipima sasa.
Ha? Hapana. Si unaona tumemwambia tu unajua nilikubali nilioa. That's why nimwambia mimi nimeoa. So, plus anakujua tu.
Babe, I hope unicheze na huo msichana.
Hapana. No, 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 no. Siangalia hata hakuna message zingine. Hakuna message ingine ati anakuwa anasema nini. Hata hatujai chat.
Kwa sawa.
Kuna chat ingine umeona? Babe, ama angalia.
Ah, ni hiyo tu.
Utajiangalilia?
Ni sawa tu.
Utajiangalilia?
Niko tu sawa.
Kwa sawa?
Nimeconfirm kila kitu, ni hiyo tu ilikuwa hapo.
Peke yake. Hizo zingine ni group za job.
Chukua one lock.
Lakini harakisha.
Sawa.
Yeah.
Nimesave aje mtu wako?
Habi.
Yeah.
My baby.
Love.
Lakini so baby, hiyo story ya
Hiyo tutaongea basi. Hata nitamuita. Sawa? Nitamuita. Ajiongee yeye mwenyewe. Si ni sawa? Yeah. Huyu ni beshte tu wa job, like anaweza kuambia tu twende tukunywe kahawa. Nothing else. Si ni sawa? Yeah, hiyo sianze kusema kuwa na wasiwasi. Sawa? Nakupenda.
Usijaribu kucheka hapa jo. Hey.
No baby, no. Hapana.
Babe.
Me and you. Only. Si ni sawa? Hmm? Venye we ni wangu, pia mi ni wako. Siwezi kubali.
Babes, you know I don't cheat. I don't talk to guys.
Yeah. And I really appreciate that. Si rahisi kupata mtu kama wewe.
Yeah, na unaongea na Tracy.
Hmm?
Ni Stacy ama ni Tracy? Hata sitaki kujua jina.
Ni Stacy. Ni Stacy, ni huyo wa job. Sawa. Yeah. Are you done?
Kuna kidogo tu. Naweza excuse kidogo tu, muonyeshe kitu.
Huh?
Nini?
Kidogo tu. I want to show you something.
Kwa simu?
Yeah.
Hapa kuna shida.
Hakuna.
Okay.
Be.
A minute. Sawa.
Yeah.
Nitakuwa na kuona. Si ndio? Just a minute. Yeah.
So, kuna nimeona mam one. Hey mam, uko aje? Niko poa sana, labda nyinyi. Si tuko poa, kutulia tu. Oh, hiyo ni poa. Mam, I have a problem. Kwani what's up? Teddy has been asking for the rings. Nimemdanganya hadi nimefika mwisho. Listen to me, my daughter. Usijaribu kuambia huyo mwanaume kitu or else utakufa maskini. I understand, mom, but hii pressure imezidi. You know nilimdanganya nimepeleka pete zikotiwe na gold. Na alisema nini? Hadi sahi he is still waiting zitoke kwa goldsmith. Hizo pete nilitumia kumfunga asiwahi pata watoto juu ya mali yetu, okay? Okay ma'am, I will try my best asiwahi jua. Keep it as a secret and you will never suffer in life. Who is mom one?
Hizi text ziko hapo ndani?
Yeah.
Hai. Mama ama si yake? Are you sure hii ni simu yake?
Yeah. So, mimi niko na simu tu moja.
Hii ni simu yake?
Hii ni yangu, hii si yangu. Hii ndio yake.
Hai. No, this can't be true. By the way, acha mchezo. Tuseme una joke tu sababu hii haiwezi kuwa si simu ama
Sasa naweza joke aje na kitu serious hivi?
hapana.
Hii simu si ni ya bibi yako? Okay, ama uangalie nini kama kuna picha zenyu, you confirm.
Hai. Mami, si ninajua huu mam mwingine ama anakuanga na namba mbili. Hii ni simu yake? To be sincere.
Simuulize, mimi sijui. Juu si yangu. Ni yenye amenipea. Unless kama kuna simu mbili.
Hai. Hai, hai, hai. Hmm?
Hey, nini inaendelea?
Ha?
Umemaliza?
Mimi nimemaliza.
Be. What's up? Ni nini mbaya? Kwa nini unakaa chini na unajua
Angela, kaa huko.
tunaenda lunch?
Sawa, simama huko.
Babe, ni nini mbaya?
Usiniite babe. Kwanza simama huko.
Kwa nini nini umemwambia?
Simama huko.
Hakuna kitu nimemwambia.
Kwa nini ana behave hivi?
Angela,
Sijui unless
Kwani mlikuwa
simama
umuulize.
mnaongelelea nini?
huko.
Eh?
Mlikuwa mnaongelelea nini? Babe,
Don't call me babe.
kwani ni nini imehappen?
Angela, kaa huko kwanza.
Sasa nikae uko na uniambie ni nini imehappen?
Sawa, kaa huko.
Abibu, unajua siwezi kaa mbali na wewe.
Hii ni simu yako?
See, that is my, hiyo si ni simu ni baia.
Hii simu ni ya nani? Nilikununulia simu.
Eh.
Ni yako hii?
Mm.
Ni yako?
Babe, na si ni simu yangu.
Sawa. Kaa huko basi kama ni simu yako.
Kwani nimefanya nini? Be.
Don't call me babe.
Babe, ni nini imehappen?
Enda huko.
Nimefanya nini? Ni nini unaambia babe wangu?
Hakuna kitu nimemwambia. Ni message zingine ziko hapa amesoma.
Babe, ni nini mbaya? Kwani nimefanya nini?
Ati umefanya nini?
Eh.
Umefanya nini?
Babe, nimefanya?
Umefanya nini? Ujui chenye umefanya?
Mm-mm. Si uniambie.
Ujui chenye umefanya? Haya. Pete ziko.
Babe, si nilikwambia nilipeleka zika nini? Kwa mzee wa kuweka kuzikot.
Ziko wapi pete?
Ziko tao.
Pete ziko wapi, Angela?
Babe, si nakwambia pete ziko tao.
Unajua nitakupiga wewe. Nitakupiga wewe.
Unaona, usimpige, usimnyonge, goja, usimnyonge, goja, usimnyonge, muulize tu kwa upole, muulize tu kwa upole, usimnyonge, usimnyonge, muulize tu kwa upole atakujibu.
Eh? Nitakupiga wewe. Pete ziko wapi? Pete ziko wapi? Pete ziko wapi?
Angela?
Babe, si nakwambia kwenye nilizipeleka.
Tulifanya harusi lini? Kuja hapa nijibu mwanamke.
Babe. Ah, ah, babe, babe, cool down.
Tulifanya harusi lini?
Cool down, babe.
Tulifanya harusi lini?
Babe, kwa nini unaniongelesha hivyo?
Usiniite babe. Usiniite babe.
Sawa, unaweza relax.
Sawa. Usiniite babe. Sawa?
Sawa.
Pete ziko wapi?
Babe, si nakwambia kwenye nilipeleka.
Wapi?
Ziko tao.
Alafu kwa tao zitokangi?
Nitaziendea kesho.
Kesho, kesho, kesho. Mpaka wa leo. Harusi ilikuwa lini?
Huo mtu hajamaliza babe.
Harusi ilikuwa lini wewe?
Ah, bro, usimchape, goja atakujibu, usimjibu tu, usijibu.
Nijibu. Eh? Nijibu.
Ah, usimnyonge. Ah, ah.
Harusi ilikuwa lini?
Usimnyonge. Ukimnyonga kuna kitu tunafanya.
Eh?
Mwachilie.
Hebu mwambie ni yangu.
Ah, usimpige.
Harusi ilikuwa lini?
Nani Angela, nini? Kwani mmefanya wedding? Mmefanya hadi wedding?
Hmm? Harusi ilikuwa lini?
Babe, ni nini mbaya?
Hmm? Nijibu.
Unaniuliza nini?
Angela.
Babe.
Angela, usiniite babe kwanza, hiyo ni kitu ya kwanza.
Umeambia nini babe?
Sawa?
Mimi hakuna kitu nimemwambia. Si basi umsomee hizi messages juu anasema hajui nini kinaendelea.
Sawa. Hii simu ni ya nani?
Mimi sijui anaongelelea nini.
Na saa hii nimekuuliza hii simu ni ya nani?
Na sio ni simu yangu.
Ha?
Ni nini umemwonyesha?
Simu hii simu ni yako?
Mlikuwa mmenipangia, si ndio?
Kupanga nini tena?
Mpanga na nani? Na tena unaongea hivyo.
Babe.
Nimepanga na nani? Nimetoka na huyu mwanamke mahali.
Ah ah.
Kuja hapa wewe. Unajua nitakupiga wewe.
Hapana babe.
Eh?
Kwani nimefanya nini?
Nipatie pete.
Nimefanya nini?
Nipatie pete. Basi, nipatie pete. Kama hujafanya kitu, nipatie pete.
Nitaziendea kesho.
Utaziendea wapi? Nazitaka saa hii. Piga simu. Shika.
Babe,
Piga simu hapa. Nitalipa. Zilete saa hii. Mwambie asiweke chenye unasema atikiekwe. Nataka pete saa hii.
babe.
Usiniite babe. Kitu ya kwanza ndio hiyo. Usiniite babe.
Kwani nimefanya nini? Ni nini iko kwa hii simu yangu? Juu hakuna messages.
Si basi umsomee hizo message, maybe si yake.
Nataka pete saa hii.
Babe, si nilikwambia ziko tao zina.
Sawa? Nataka pete saa hii.
Unajua sasa haziwezi kuja saa hii. Nitaziendea kesho.
Piga simu. Nitalipa. Piga simu saa hii.
Siwezi piga simu.
Kwa nini? Kwa nini?
Si nitaziendea kesho. Hazijamalizia leo.
Eh?
Babe, kwa nini una behave hivi kwanza?
Aya, soma soma. Mama ni nani?
Nisome nini?
Mama ni nani?
Ni nini hiyo nasoma? Hebu kwanza nikwambie.
Mama ni nani? Mama ni nani? Mwanamke?
Babe. Babe.
Wewe, usiniite babe.
Babe.
Mimi si babe wako, unasikia?
Sawa babe.
Unasikia?
Ona bro, hakuna vile tunaweza solve kitu.
Mama ni nani?
Si ujibu tu swali kama ma before uanze kutandikwa hapa.
Aniambie.
Pete ni pete, hizo pete mlipeleka wapi?
Hizi pete gani?
Hebu fungue hizo message. Kama ama si zako.
Hizi message si zangu. Hizi message babe.
Mama ni nani? Angela.
Babe, hizi message si zangu kusema tu kweli.
Mama ni nani?
Huo sijui ni nani.
Huu ni mwaka 3. Eh? Uko na mtoto?
Babe, si tunatafuta mtoi.
Uko na mtoto? Huu ni mwaka? Uko na mtoto? Kwa nini una mtoto?
Si tunatafuta mtoto.
Angela, pete ulipeleka wapi?
Uko na mtoto?
Si ziko tao.
Naishi na shetani ya mtu. Mimi naishi na shetani ya mtu kwa nyumba.
Babe.
Wewe ni shetani.
Babe, mbona una behave hivi?
Sawa.
Hizi message si zangu, imagine.
Wewe ni shetani, usiniite. Usiniite hivyo.
Hizi message si zangu.
Ni za nani?
Mimi sijui zimefikaje kwa hii simu.
Hiyo namba si ya mamako.
Ah ah.
Piga saa hii.
Hii namba si ya mami.
Piga.
Si namba yake. Si unajua namba ya mam.
Unajua saa hii utaniambia pete ziko wapi?
Kwa nini kwani umefanya nini?
Utaniambia pete ziko wapi wewe?
Babe.
Simwambie mahali pete ziko.
Utaniambia pete ziko wapi?
Si nakwambia pete ziko tao.
Pete ziko wapi? Eh? Pete ziko wapi?
Ziko tao babe.
Utanipatia pete.
Babe, kwa nini unataka kunipiga kwanza?
Itishe saa hii pete. Wewe ni shetani ya mtu na mamako. Hizo ni nini nakwambia kwa simu? Kwa nini huna mtoto saa hii, Angela? Mwaka wa 3.
Unashindia story na mtoto kwa nyumba. Eh? Kwa nini huna pete, nini huna pete sahi?
Babe, nitaziendea kesho.
Na kwa nini huna mtoto? Niambie.
Sisi hatujapata mtoi.
Kwa nini huna pete na huna mtoto?
Aki simwambie achane na mimi.
Utanijibu. Eh? Angela.
Mwambie.
Simjibu tu mahali pete ziko.
Angela. Unajua mwanamke?
Mimi simjibu, umetuona wapi na yeye?
Unamjua?
Wewe umetuona, wewe ni nani kwanza?
Unajua mwanamke?
Umekuja kutukosanisha, si ndio?
Nimekosa aje sasa?
Mlikuwa mmenipangia, si ndio?
Kukupangia aje? Unataka kunirushia sasa? Nimekupangia aje? Mi nilijua kama kuna mambo ya pete, ninajua kuna place kuna mambo ya pete.
Angela. Angela.
Stop playing being the victim here.
Angela.
Babe, unaweza
Nataka pete saa hii. Usiniite babe. Naitwa Teddy. Nataka pete saa hii.
Babe, hujai niongelesha hivyo, imagine. Mbona unaniongelesha hivyo?
Kwa nini una mtoto saa hii?
Si juu sijapata mtoi.
Kwa nini?
Kwani si tunangoja Mungu atupe mtoto?
Tumeenda hospitali mara ngapi?
Mingi.
Eh?
Mingi.
Last year tumekuwa hospitali mwaka mzima. Niko na shida mimi? Eh? Kwa nini una mtoto?
Babe, si ni mambo ya God.
Mungu wapi? Mungu ako na nini? Usiingize Mungu hapa wewe.
Msipigane, goja.
Usiingize Mungu hapa.
Goja.
Babe, unanipiga.
Ebu wait, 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 wait.
Usiingize Mungu hapo.
Babe, unanichapa.
Wewe.
Unajua chenye kilikuhapenia ndio maana upati mtoto?
Akwambie mtoto nini kwa nini hapati?
Babe, unanichapa.
Mlikuwa na mtoto?
Unanichapa juu msichana.
Hatujawahi kuwa mtoto kila siku. Mwaka wa tatu sasa hii tunajaribu kukuwa na mtoto.
So umekuwa mkienda hosi?
Last year yote. Pesa ngapi sijatumia?
Babe, unanichapa juu msichana umepata na yeye sana.
Pesa ngapi sijatumia hospitali?
Babe, sasa mbona unaniuliza nini?
Eh? Kwa nini una mtoto? Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kwa nini una mtoto? Hauna mtoto na hauna pete. Kwa nini?
Si unajua kwenye pete ziko.
Unajuana aje na mamako vizuri?
Si ni mamangu.
Ni mamako.
Eh.
Haya, zaidi ya kuwa mamako, mnajuana aje?
Si ni mamangu tu. Babe, kwani hizi message si zangu.
We, usiniite babe. Kitu cha kwanza usiniite babe.
Imagine hizi message si zangu.
Niite jina yangu. Unajua jina yangu?
Eh.
Eh?
Babe, hujai niongelesha hivi.
Unajua Angela, ungekuwa umemjibu, sijui kama tungekuwa tumefikia hapa.
Lakini si anataka kunipiga.
Hii ni shetani, si mwanamke.
Kwa nini ananichapa?
Hii ni shetani.
Babe, kwa nini unanichapa? Si cool down tuongee hii maneno iishe. Kwa nini unaigiza watu wengine kwa familia yetu?
Usinifuate. Ukitaka kunifuata, pete ukuje nazo.
Babe, kuja tuongee. Babe.
Niite babe.
Babe, please. Babe.
Babe ni wewe. Ndio ukaite babe mamako.
Unaenda wapi? Kuja tuongee.
Ndio ukaite babe mamako, unasikia? Unasikia wewe?
Usimchape. Isifikie hapa mahali pa kupigana.
Unanipiga.
Aende haite babe mamake.
Ni sawa.
Kwenye walipeleka pete na mamake, waende wakaitania huko babe.
Kuja
Sawa? Na nisikuone kwa nyumba yangu.
babe, si ukuje tusolve hii maneno.
Vitu zako utazipata kwa gate. Sawa?
Kwa nini wewe unakuja kuniharibia ndoa?
Umesikia?
Nimeharibu aje? Si ungekuwa umemwambia mahali pete ziko.
Sitakuwa na aibu ati sina mtoto. Marafiki wangu wote wako na watoto. Naishi na shetani hapa hata iwezi zaa mbwa hii.
Babe, tutapata mtoi.
Ni sawa.
Wewe.
We utaniangusha mama.
Wewe si ni wewe umeniletea hizi mashida zote.
Ungekuwa umesema mahali pete ziko, au tungekuwa tumefika hapa.
Mimi nakwambia usikuje kwa nyumba.
Babe, kuja tuongelelee hii maneno tumalize.
Niite jina yangu nitaitika. Umesikia? Enda huko kwa mamako sahi.
Kuja tuongee.
Enda kwa mamako sahi.
Kwani mamangu amefanya nini tena? Kwa nini unaigiza mamangu kwa hizi maneno?
Mchawi. Wewe ni mamako ni mchawi kama wewe. Enda huko.
Babe, unaniita mchawi?
Na nitaita na wewe. Usinifuate.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.